Ukisema uongo na anasema haya sio maisha yangu. Kwa nini? I have influenced your life. Hallelujah. Choose who influences you. Chagua nani anayekushawishi wewe. Kwa sababu maisha is all about people. Hakuna siku utajikuta uko peke yako dunia nzima hii. Kuna mwimbaji mmoja anapenda, anaitwa Malo. Unajua Malo? Watu wa zamani, tuliozaliwa zamani kidogo. Malo, si Malo, si Malo. Ana wimbo wake mmoja anaupenda sana. Zamani hizo sio utakumbuka. Ana point yake anasema hakuna hata mtu mmoja awezaye kuishi peke yake. Hakuna mtu hata mmoja awezaye kuishi peke yake. Anasema hauwezi kuugua ukajitibu wewe mwenyewe, wala hakuna awezaye kufa akajizika yeye mwenyewe. Anasema pamoja na ndege wote unaowaona huko angani, lakini kuna namna tu wanamtegemea ndege mwingine. Kwa kama ndege tu kuna namna wanamtegemea ndege mwingine, maana yake na wewe kuna namna tunamtegemea na mimi. Amen. Amen. Kwa hiyo uwe na uhakika huyo ambaye leo hii huoni kitu ndani yake, huyo ambaye huoni thamani yake, kuna siku anaweza ka influence maisha yako. Nikisema haya, rudi kwenye jamii yako, rudi kwa wazazi wako kule, rudi kwenye familia yako pale, ndugu zako unawachukuliaje? Pengine kuna mtu unatamani kumshauri, lakini anasema atanichukuliaje? Kumbe ushauri wako ndio mbona anausubiria atoke pale. Ila wewe tu umesema hivi, atanichukuliaje?
Amen.
Wewe toa ujumbe. Maamuzi ya nini kitendeke ni akili yake mwenyewe baada ya ile message kuingia. Remember, kumbuka, whoever influences you, yeyote anayekushawishi anakubadilisha.
Amen.
Amen. Umempeleka mtu darasani akiwa hajui A mpaka U, si ndio? Kwa kumsikiliza mwalimu, baada ya muda fulani anarudi anasema A, E, I, O, U. Umempeleka mtu akijua hajui table ya pili, lakini baada ya muda fulani anasema 2 mara 2 1, 2 mara 2 4, 2 mara 3 6 na kuendelea. Kwa nini? Amemsikiliza nani? Mwalimu. Maana yake kwamba na wewe mabadiliko yako yatakuja kwa taarifa unazoingiza kwenye ufahamu wako. Ila ni taarifa gani unaoingiza kwenye ufahamu wako? Hiyo ndio unachagua wewe. Amen. Kuna mtu tukizungumza mpira hapa ana uwezo wa kuongea mpaka mwenyewe ukasema wow, wonderful. Si ndio? Kuna watu tukizungumza habari za mpira wa nje huko nitakwambia Ronaldinho, Gaucho, kumbe ni watu Cristiano Ronaldo kwa sababu maarufu. Lakini kuna mtu anakutajia mpaka watu wanasema wow, unaambia kuna mtu anaitwa Real Madrid, ni mtu huyo anapiga magoli mpaka basi. Lakini wewe taarifa hizo huna. Si ndio? Upo tu hapa. Kwa hiyo unachagua mwenyewe kwamba mimi kwenye fahamu wangu naweka hiki. Am I making sense?
Yes.
Hekima ya kwanza naifunga hiyo. Lakini kwa andiko Timotheo wa kwanza 3:16 mpaka 17. Somea haraka haraka.
Timotheo wa kwanza 3.
3:16 mpaka 17.
Nitasoma.
Ndio.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu.
Oh, sorry. Ni Timotheo wa pili 3:16 mpaka 17.
Timotheo wa pili 3:16-17 inasema,
Ndio.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao.
Ndio. Ndio.
Na
Umesikia vizuri eh? Rudia tena mtu wa Mungu. Sikiliza vizuri hiyo scripture itakusaidia.
inasoma Timotheo wa pili 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki.
Ndio. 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 Sikiliza, anasema hivi. Ngoja kusoma Biblia, anasema hivi. All scriptures is good, breathed, and it is useful for teaching, rebuking, correcting and training in righteousness. Manake kila andiko liloko hapa lina uwezo wa kuinfluence, lina uwezo wa kushawishi wewe. Unanielewa vizuri? Kila andiko linafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Manake kila andiko lina uwezo wa kuyabadilisha maisha yako. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kuwekeza ndani huku kwenye fahamu wako, ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa sababu gani? Lina uwezo wa kubadilisha maisha. Hili andiko ndio lina uwezo kuambia hivi, uongo ni dhambi pale ambapo mchungaji atakoma kusema. Hii ndio ambayo itakwambia hivi, wizi ni dhambi pale ambapo mchungaji atakwambia. Hii ndio itakwambia hivi, usikate tamaa, Mungu atakutokea pale ambapo mchungaji hawezi kusema na wewe. Kwa hii ndio ambayo inaweza kuinua ukiwa chini umekata tamaa. Nakwambia Bwana ndiye ainuaye watu kutoka jaani na kuwaketisha nani? Na wakuu. Ni hii. Kwa hiyo kama kuna the best influencer ni nani? Neno la Mungu.
Amen.
Sio kama unanielewa. Yaani hiki chakula ninachokitoa ni cha 1000. Lakini mmepewa nyie watu kadhaa. You should rejoice. Tukifurahie. Amen. Amen. Kwamba kumbe kama mtu ana uwezo wa kuyabadilisha maisha yangu kwa mimi kumsikiliza, kwa mimi kumtazama, lakini Biblia inakwambia hivi, hili neno ndilo ambalo litakusaidia wakati wote. Pale ambapo leo tegemea umekaa kimya, hili nitasema na wewe. Maana yake ni kwamba kuna wakati ambao ugonjwa utakuwa umekuzidia, dawa zimedunda, kila daktari amejaribu imeshindikana, mchungaji anasema mimi naombea kila ugonjwa, amekuombea hujapona. Maana yake unabaki bila influencer, unabaki bila nani? Mshawishi. Kitu pekee cha kutoa tena pale ni taarifa ulionayo kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa kitakacho kutoa pale ulipokwama ni pale ambapo sasa una andiko la kusaidia. Na ndio maana unapaswa kujua jinsi ya kuomba, na usiombe tu mradi, uombe kwa neno, kwa sababu humu ndiko ambako Mungu anaangaliaga. Mungu haangalii wingi wa maneno yetu wakati wa kuomba. Unaweza kuwa na maneno mazuri yenye ushawishi mkubwa wakati wa kuomba, lakini kama kwenye neno la Mungu hayapo, Mungu atayafurahia alafu atanyamaza. Kwani mtu wa Mungu, kama umesema hivi, mimi na uwezo wa kukupa hiki na hiki na hiki, alafu mimi nikatangaza kwa watu kwamba wewe una uwezo kunipa zaidi ya ulivyovitangaza, kwani siku nyingine utanipatia? Kwa sababu haunavyo, utampatia kama umejitangaza navyo. Kama tumesema tunatoa ajira kwa walimu, ukiletea wahasibu au kusema hivi ile kampuni nzuri inaajiri wahasibu, ndio watu watajua hivyo, lakini deep down ukija nakwambia no, umenisifia hivyo kwa watu, lakini what I can offer nafasi ya walimu, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo Biblia inasemaje? Kila andiko la Mungu kwanza lina pumzi ya Mungu, alafu nafaa kwa nini? Mafundisho. Maana yake wakati wowote ambapo mchungaji amenyamaza, this will be your voice. There are times hakuna mchungaji ambaye atakwambia acha dhambi, kwa sababu akikwambia hivyo sadaka yako ataikosa. But this one will never keep quiet. Hii haitanyamaza. Hii haitanyamaza. Pale ambapo utakatifu hautafundishwa kanisani, hakuna mchungaji anayeshika microphone na kusema acha dhambi. Trust me, hautakuwa mwisho mtakatifu. Bado hii itakwambia kwa mtakatifu. Kwa hiyo it depends on the information you have about God. Yaani inategemea na taarifa ulionayo kuhusu Mungu kutoka kwenye neno lake, ndio inakuvusha mahali. Sio connection itakayokutoa siku zote. Kuna wakati mwingine connection itakwama. Si ndio? Kujuana kutaisha. Nafasi za kujuana juana zitaisha. Utabaki wewe peke yako. Ni nani akukupa nafasi nyingine? Huyu. God is a God of second chance. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili mara nyingi. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Unaweza ukanikosea leo, mimi nikasema kuanzia leo sikutaki tena. Si ndio? Leo unaweza ukanikosea, niangalie ni mimi. Unaweza ukatenda dhambi leo, mimi nikakuchukia nikasema nimekufundisha kuwa mtakatifu na umeshindwa kunisikiliza. Umeshindwa kuwa mtakatifu, kuanzia leo sikutaki tena, nikakutupa. Lakini hili litakurejesha tena. Kwa hiyo the word of God, neno la Mungu lipo kwa ajili yako wakati wowote, saa yoyote. Ukiwa una fedha, ukiwa hauna fedha, ukiwa una furaha, ukiwa hauna furaha, ukiwa na amani, ukiwa hauna amani, ukiwa kwenye mkwamo au ukiwa kwenye mteremko, mahali popote utakapokuwa, this one, hili neno la Mungu hili litakuwepo pamoja na wewe. Kwa hiyo nao nikikuuliza ni nani influencer bora wa maisha yako, utaniambia ni nani? The word of God, neno la Mungu. Ma influencers ni muhimu, nimekuambia tafuta, usiache, lakini mwisho siku ujue mtu pekee, mshawishi pekee wa kukufaa wewe wakati wote ni neno. Wewe mwenyewe unajua kuna ambaye alikushika mkono kipindi fulani, lakini kuna kipindi alikuacha ukabaki mwenyewe, si ndivyo? Ili hapa atakuacha mzee. Do you know, unaweza ukawa mdhambi kupitiliza mpaka mwenyewe ukijitathmini unaona kabisa hivi, kwa dhambi nilizozifanya I don't deserve to go in church. Au kwa dhambi nilizozifanya sistahili kuitwa hata jina la Kikristo. Bora niendelee na maisha yangu, au hata nitende dhambi tu moja kwa moja nijulikane tena motoni. Lakini ukiwa umetulia, ile hapa nakwambia hivi, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha ziwe nyeupe kama nini? Kama theluji. Wakati huo mchungaji hawezi kuja kuambia hayo kwa sababu kwanza hajui dhambi yako. This one knows. Hili najua. Amen. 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 Kwa taarifa hiyo, hekima ya kwanza naifunga. Nenda kwenye hekima ya pili. Tumeelewana hapo eh? Tumeelewana hapo eh? Tumeelewana hapo eh? Now, let me help you one thing. Leo nakufundisha vitu vitu tu. Nimesema nafundisha kwa hekima. Nafundisha vitu vitu tu nikiwa nakuandaa kwenye somo la uchumi.
Kwa next Sunday au siku zijazo, Mungu atatupa neema. Do you know, unafahamu kwamba sio, I don't know utaandikaje, lakini nisikilize tu. Unafahamu kwamba sio kila unapodondoka, sio kila unapodondoka ukiwa unaombewa inaleta tafsiri halisi kwenye maisha yako. Unafahamu hicho kitu kwamba sio kila mara unapoombewa ukadondoka inaleta tafsiri halisi ya kuonekana kwenye maisha yako. Do you know, sio kila mara unapopokea prophecy ile prophecy inakuwa ya maana. Unapopokea unabii, huo unabii unakuwa na maana kwenye maisha yako. Je, unafahamu sio kila mara unapokuja kanisani kama hivi na unaondoka kuna badiliko linatokea kwenye maisha yako? Unatakiwa ufahamu haya kwamba ukiona mtu yoyote ameombewa akadondoka, aidha ni mapepo au ni nguvu za Mungu, mara zote ili huo mdondoko uwe na maana, ni lazima kuwe na matokeo baada ya kudondoka kwake. Hii hekima itakusaidia kuto kujiachia wakati wa maombi au maombezi, ukadondoka dondoka tu ukiamini kwamba ukidondoka unabadilika. Amen. Kwa sababu kuna watu wanajinenekeza, yaani hata kwenye uwepo wa Mungu yeye ameshajiachia tu kama anasubiri mguso. Kwake akiwa tu mkono hivi pa anadondoka, akiamini anadondoka ndio nguvu imemdondosha. Mungu akiniambia nikufundishe hivi vitu anajua kwa nini. Don't ask me why. Just listen. Sawa eh? Kwa hiyo mdondoko wenye maana, I don't know utaandikaje, mimi sijui, lakini sikilize. Kudondoka kwa maana au kuanguka chini under the anointing kwa Kiswahili tunasemaje? Okay, kuanguka kokote kule ukiwa kwenye uwepo wa Mungu kunakuwa na maana kwa yale yanayotokea baada ya kudondoka kwake. This is deep. Hamjanielewa. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka imani yako kwamba nikiwekewa mkono kaombewa nikadondoka, trust me, nimebadilisha maisha yangu. No, hell no. Hell no. Niambie nini kwenye Biblia wapi ambapo tulimuona Mtume Paulo akiombea watu akadondoka? Mapepo wapi? Biblia inasema tu kwamba Paulo akakemea mapepo yakatoka. Petro akakemea mapepo yakaondoka. Yesu akayakemea mapepo yakaondoka. Au hata kama mtu amedondoka, baada ya pale kuna badiliko tunaliona. Kwa hiyo jiulize, tangu ulivyoanza kuombewa wewe kwenye maisha yako, ukadondoka ukainuka, mara zote ulizoombewa ukadondoka na kuinuka, kuna badiliko gani lilitokea mara baada ya hapo? Kama badiliko lipo, hiyo ndio maana ya ule mdondoko wako siku ile. Kama hakuna badiliko, wewe ulichafua nguo yako. Amen. Amen. Wewe ulifanyaje? Ulichafua nguo yako, kwa sababu unapokuwa unadondoka, maana ya kudondoka ni hii. Ukiombewa, hata mimi hapa ukiniombea, alafu nguvu ya Mungu ikaniingia, nikidondoka, maana yake kuna mapepo aidha yameondoka au kuna nguvu ya Mungu kubwa kunizidi imeingia ndani yangu. Kwa kama nikidondoka, mapepo yameondoka, nikiinuka tena, sio yule aliyeanguka akiwa na mapepo, bali ni anayeinuka akiwa yuko safi. Kwa maisha yangu kuanzia pale lazima yawe na mabadiliko. Maisha yangu kuanzia pale lazima yawe na mtazamo mpya, kwa sababu mtazamo nimepata wapi? Nilipodondoka chini, kuna nguvu niliiacha kipepo, kuna kiburi nilikiacha chini, nimeinuka nikiwa mpya. Kwa mtegemee kuona tabia mpya, mtegemee kuona mabadiliko mapya. Kwa kama nimedondoka na nimeinuka, hakuna mabadiliko lolote, ule mdondoko hauna maana. Haleluya. Haleluya. Kwa mtu wa Mungu, acha kujinenekeza, acha kujiwekaweka simple simple kwamba tu ni wastahili. Unainuka. Haya, tutegemee kuona ukiwa uko safi sasa. Kulialia kumeisha wapi? Kwa kwenye ibada nyingine, haya jamani, leo mguso wa Mungu. Yaani watu washakukariri kwamba tukaketi nyuma fulani, mchungaji akianza tu pokea, yuko chini. Sikiliza, mchungaji anaweza kusema pokea, ukaenda chini, ukiinuka kodi ya nyumba inakudai. Amen. Mchungaji anaweza kusema pokea, ukaenda chini, ukiinuka watoto shule bado wamefukuzwa ada na umepokea. Mchungaji anaweza kusema pokea, ukasema napokea na ukaenda chini, lakini ukiinuka maumivu ya tumbo yako pale pale. Kwa hiyo Mungu ananiambia nikwambie hivi, kila mdondoko unaokuja kwa sababu ya nguvu yake, kazi yake ni moja tu, kuondoa. Kazi yake ni mbili tu katika moja. Yaani hawezi kufanya kazi mbili kwa mara moja, inafanyika moja. Zinaweza kufanyika mbili kwa mara moja, lakini lengo ni moja.
Mtu yoyote ambaye anadondoka kwenye uwepo wa Mungu, jambo la kwanza linalofanyika, kama kuna mapepo yanaondoka. Na haya mapepo ni tabia ndani ya mtu. Kwa hiyo yale mapepo yakiondoka, zile tabia zimeondoka. Tabia ya uongo imeondoka, tabia ya wivu imeondoka, tabia ya wizi na uzinzi imeondoka. Yule mtu akiinuka na kuwa mpya, kuanzia pale tuone maisha yake akiwa tofauti. Sasa wewe unadondoka, unainuka. Maisha yako vile vile. Huko mtaani huko vile vile. Yaani kama ulikuwa mtu kulia ni vile vile. Kila kitu ni kile kile. Niambie ninyi watu wa Mungu, huo mdondoko una maana yote? Hauna maana. Maana kila mdondoko ndani ya uwepo wa Mungu una kazi ya kuinfluence maisha yako. I wish ningekuwa naongea na watu wanaonielewa. I just wish that. Anytime you fall under the power, mara zote unadondoka kwenye uwepo wa Mungu, mara zote unapodondoka kwenye uwepo wa Mungu, lazima huo mdondoko wa kimungu ukuletee badiliko, ukuletee ushawishi ndani yake. Lazima kama ni mapepo yaondoke, ukitoka pale unakuwa mpya, safi. Kama ni nguvu ya Mungu peke yake, ukiinuka pale una nguvu nyingine. Pale uliposhindwa jana hautashindwa leo. Pale ulipokwama jana hautakwama leo. Ndio maana mtu yoyote ambaye alipakwa mafuta ya kimungu, kuanzia pale dakika ile maisha yalibadilika. Daudi alikuwa mtaalamu wa kinubi akiwa wapi? Porini, akiwa anachunga nini? Kondoo. Amekuja kwa Samueli akapakwa mafuta pale, si ndio? Baada ya pale nini kitokea? Mtu mmoja akamtaja wapi? Ikulu. Akatoka kwenye kufuga kondoo kwenda kupiga kinubi wapi? Ikulu. Baada ya kupiga kinubi akaja akawa nani? Mfalme. Mafuta, upako. Kwa hiyo unapokuwa unaombewa mtu wa Mungu, nguvu ya Mungu ikushukia, idai hiyo nguvu iliyokudondosha. Iambie wewe nguvu ile nikamata ukanidondosha. Una nini nami cha kuniachia? Una cha kwangu cha kuniachia? Acha ile tabia, niachie tabia nzuri ninayoipendaga ya kumwimbia Mungu. Maana umefanikiwa kunidondosha. Maana kuna kitu lazima uniachie. Ninyi watu wa Mungu nyewe mnadondoka tu, unainuka. Life is usual. Hata ushtuki kwamba wewe ndio mkidondoke. Kama kuna watu wagumu kudondoka ni mimi. Mimi hata uombe vipi? Ukiona nimedondoka mtu wa Mungu. Kuna watu walikuja hapa wakajikaza, mwisho wa siku akaanguka tu. Achana na upako, upako kitu kingine. Lakini mimi namdai upako kwamba usidondoshe kama hauna cha kunipatia. Kuna sehemu nyingine utaenda mchungaji atakudondosha ili apate umaarufu. Amen. Kwamba na wewe amekudondosha na makamera yako pale. Kwa baadaye akiweka mtandaoni, mliwahi kuona clip ya Rose Muhando anaombewa anadondoka chini akiwa Nairobi. Mliwahi kuiona? Imezagaa kila sehemu, watu wakapata cha kusema. Haya, ule mdondoko umeleta badiliko gani? Zaidi ya fedheha na aibu. Hakuna. Maana ni kwamba mtu wa Mungu, unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu ikushukia, ukadondoka, una haki ya kudai hiyo nguvu kwamba kama uliweza kunidondosha mimi, maana kuna kitu either unaondoa au unaweka. Are you getting me? Unanielewa vizuri? Maana nguvu ya Mungu ikija ndani yako ina kazi mbili tu, kuondoa kitu au kuweka kitu, au kuondoa na kuweka. Kwa hiyo nataka kufundisha ubabe kuanzia leo. Don't fall down kwenye maombi. Usidondoke kwenye maombi mpaka una uhakika kwamba kuna kitu kinadondoshwa ndani yako au kinaondoka ndani yako. Amen. Amen. Kwa sababu ingekuwa kudondoka ni raha, maana ukidondoka tu namna hii kuna mambo yanatendeka haraka haraka. Tungekuwa ni matajiri. Mtu anasema tu, naona katika Mungu wa roho, mtu atangeshika fedha nyingi. Kwa sababu tumesikia fedha nyingi, naona jidondosha. Hayo unainuka. Brother, unaweza kusaidia nauli hapo. Si umedondoka pale kwenye upako. Nauli huna, mbona inakuwaje tena? Maana kitu tutegemea kuona kuanzia pale. Upako mbona uniambie hivi, ima hana nauli. Upako leo unadondosha ima. Uje huku uniambie maana nauli. Itoke kusema fulani njoo mwanangu njoo. Vipi mama anakutaje? Hebu kanywe soda. Kinachonishawishi mimi nimpe soda ni nini? Upako leo mdondosha.
Amen.
I don't know if you're making sense.
Amen.
Unanipata vizuri na Mungu? Kwa hiyo acha kujilegeza legeza kwenye uwepo wa Mungu. Kaa imara kwenye uwepo wa Mungu. Mwambie Mungu. Kama Musa alimwambia uso wako usipokwenda pamoja na sisi hatuondoki hapa. Na wewe mwambie Mungu, kama upako wako hauna cha kuweka ndani yangu au hauna cha kuchukua ndani yangu, niache nibaki kama nilivyo, nimesimama kama mlingoti. It's better. Amen. Kwa sababu anytime the power of God falls on you, muda wote nguvu ya Mungu inapokuja juu yako, inakuja kubadilisha kitu, inakuja kuya influence maisha yako. Mtu wa Mungu, nikwambia nafundisha kwa hekima, si unanielewa? Hii hekima si unaielewa vizuri? Kwa hiyo kuwa mtu ambaye unakuwa determined, yani mtu ambaye umejiset mambo yako kwamba mtu wa Mungu anataka kuniombea, okay. Upako utakaoshusha ndani yangu. Wewe unajiambia mwenyewe moyoni, umejipangia moyoni.
Kwamba upako mtumishi atakaoshusha, kama ukiwa na uwezo wa kunidondosha, maana yake mimi niamini ule mlima wangu umefanyaje? Umedondoshwa. Kama upako wangu unidondosha, niamini ule ugonjwa wangu umefanyaje? Umedondoka, umeondoka. Kwa hiyo kama ukiniombea nikadondoka, alafu nikiinuka niko vile vile, huo upako una maana.
Amen.
Sijui nikusanye vitu vyangu niende nikale bata mjini. Naipata?
Ndio.
Watu wa Mungu, niende yake hoteli nikale maisha niendelee kufundisha. Sasa mnifuatishe sasa nione mkielewa.
Amen.
Mbona mnashangaa chakula gani leo hiki mbona kigumu hivi mtu wa Mungu? Mwanangu unaelewa vizuri hapo?
Nakusikiliza baba na kuelewa.
Amen. Piga Bwana Yesu makofi sasa. Haleluya. Kwa hiyo sikilize sasa, labda niongee kibishop, kwa bishop ni watu ambao hawana mbwembwe, wanaongea kwa utulivu. Kwa hiyo niongee kibishop. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mwanangu, upako unapokuja juu yako, nguvu ya Mungu inapokuja juu yako na ikakudondosha, wewe na uhakika hiyo nguvu iliyokuja juu yako imekuja kuweka kitu ndani yako au kuondoa kitu ndani yako. Usikubali ukadondoka kwenye upako wote kama hauna ufahamu juu ya kinachotokea. Mara zote unapoombewa ukadondoka, ukiwa kule kule chini kama hujainuka, wewe mwambie upako, kwa sababu uko hapo ni uwepo wa Mungu huo. Mwambie mzee, maana mfanikiwa kunidondosha mimi niliye mgumu hivi, maana yake hata ule mlima wangu umedondoka. Kwa hiyo ninapoinuka hapa sitegemei kuona tena mlima mbele yangu. Pale ambapo nilikwama jana sitegemei kukwama tena. Maana mfanikiwa kunidondosha hapa, hata lile ombi langu kwa Mungu ambalo nilikuwa nimemwomba Mungu anitendee, Mungu amekwisha litenda. Kwa hiyo natoka hapa nikiwa na ujasiri kwamba limekwisha. Kama kuna ombi langu serikalini nilikuwa nimeomba, kwa mdondoko huu niamini tayari imekwisha kuwa. Kama ni kazi nilikuwa nimeomba kwenye kampuni fulani, kwa mdondoko huu niamini nimekwisha kupokea. Kwa hiyo natoka hapa nikiwa na ujasiri kwamba mambo yangu yamekuwa settled. Kama nimedondoka nimeinuka, mambo yangu yamekuwa settled. Kwa hiyo natoka hapa nikiwa na ujasiri kwamba I'm no longer the same. Siko kama nilivyokuwa. Ukipata ufahamu mzee, hautajidondosha dondosha, utasubiri mpaka upako ufanyeje? Ukudondosha. Kwa nini? Kwa sababu upako ukudondosha una uhakika 100% kuna kitu kimefanyaje? Kimetendeka. So the power of God, nguvu ya Mungu inakuinfluence, inakushawishi, na kama chochote kinachokushawishi kina nafasi ya kuyabadilisha maisha yako. Maana yake upako ukikudondosha umekushawishi, si ndio? Wewe usiku umesimama imara kama hivi, kilichokulegeza legeza mpaka ukaanza kutetemeka tetemeka ukakosa nguvu ukadondoka, si nguvu ya Mungu? Maana yake simekushawishi, si umeshawishika, si umeenda chini, kuna kitu kimetendeka. Lakini mpaka akili yako ifahamu hicho. And I know leo kwa mara ya kwanza nawafundisha kitu mlikuwa hamjuagi. Na kama niko nipigeni makofi. Were you aware of this? Ulikuwa unajua hiki kitu? Were you aware of this? Ulikuwa unajua hiki kitu? Wewe ulikuwa unashinda tu ukidondoka pa. Meja, mchungaji na upako yule, ukipeleka tu mikono hivi, anafurahi. Mtu wa Mungu, kama ulidondoka hapo kaja ukaniambia shida zako na sikuzitatua, mtu wa Mungu, wewe ulikula vumbi tu. Hamna namna. Amen. I have my son anaitwa Amani Lomo. Akijaga anaogopaga kunisogelea kwa sababu napenda kumuonea, kumuonyesha kwamba mimi ni baba. Akija yuko smart, akinikaribia tunafanya namna hii. Kule kule aliko chini, anainuka tena akinikaribia, tungefanya tu hivi. Mimi nafanya, mimi anapiga ngwala kule. Anatoka tu mavumbi hapo chini. Nataka tumuonyeshe kwamba hata kama unamuomba Mungu kiasi gani, unafunga kiasi gani, I'm still your father, I have the anointing. Namuonyesha tu hicho kitu kwamba I'm your father, respect me a bit, niheshimu tu. Amen. Lakini kama akilipata ile somo, maana yake siku nyingine nikipiga hivi, na anasema anakataa, anajizuia. Kwa nini? Anaudai upako kwamba siendi chini mpaka nina uhakika una kitu cha kuweka au una kitu cha kufanyaje. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa kwenye maconcert makubwa ukiabudu, abudu mtu wa Mungu. Upako pekee ambao hauna haja ya kuudai ni ule ambao unakutokea wewe mwenyewe bila mtu, kwa sababu ni wa kwako, umeufua wewe mwenyewe. Amen. Mnajua dynamo, mnajua smart, mnajua baiskeli zenye umeme zile zenye taa. Kuna kitu kinafungwa pale kwenye taa, inavyozunguka hivi kinafua umeme. Kile hakina shida kwa sababu kile kinafua umeme wake wenyewe. Kwa hiyo umeme ukikatika, ukiisha, inabidi chenyewe kizungushwe ndio kifue umeme. Lakini TANESCO mzee, ukiisha hapo unasubiri mpaka watu wengine. Si ndio? Nisikize basi kupe hekima, si ndio? Kwa hiyo upako ambao unaufua wewe mwenyewe kwenye kuabudu Mungu ikidondoka, huwa hauna shida. Kwa sababu unaweza kumwabudu Mungu wewe mwenyewe, ukamwabudu Mungu wewe mwenyewe, ukajikuta umedondoka. Ule hauna shida. Ule una kazi za kukufariji, kutia nguvu, kutia moyo, kufanya ujione kama ni mtoto wa Mungu na Mungu yuko na wewe, safi. Lakini upako unaokuja kutokea kwa mtu ambaye ni baba yako wa kiroho au ni mtumishi yoyote, kama hauna baraka yako, kama hauna influence yako, Don't fall. Usianguke. Kataa. Amen. Alafu sisi tunapaka password. Mimi napaka password nikikupatia ambayo haitakudondosha. One of the password nikwambie, one of the password, moja ya password ya namba za siri ili ujizuie kudondoka dondoka ovyo ni kumfahamu huyo mtumishi. Yaani akikufundisha useme hivi, hivi kama ameshindwa kulisha akili yangu, kama ameshindwa kunilisha maarifa, hana uwezo wa kunishawishi kwa upako wake. Cha kwanza mimi ninachoamini taarifa, kwa sababu kitakachokutoa kwenye tabu siku moja ni taarifa, sio upako, taarifa. Haya, wewe fika kwenye mlango umefungwa na funguo, au sema upako wa Jehova ufungue. Hakuna hiyo. Lazima utafute funguo halisi, ufungue pale. Si ndio mtu wa Mungu? Si ndio? Haya basi wewe fika, wewe una upako, si ndio? Fika jikoni pale, sema kratosata mekrono moshaita lakato. Weka vikombe pale, weka chai kunywa bila sukari. Sukari itakuwepo. Mwenye uwezo wa kufanya hayo ni nani? Yesu. Yeye alibadilisha maji kuwa nini? Maana yake mpaka uwe na upako aina ile ndio utafanya hayo. Unless lazima uingie jikoni ushughulike, kapike. Si ndio? Wakati mimi nakuwa nilikuwa najaribu upako wangu, nilikuwa naweka glass kama pale, alafu nakaa huko, alafu naiita kwa jina la Yesu. Nilikuwa nakifanya nyinyi leo mnaweza mkidharau, lakini amini mimi ndio kimenifanya mimi hata niambiwe jambo gumu kiasi gani nalipokea kawaida, alafu na relax. Yaani hata kama niko sasa hivi niambie Dennis, mtu wa Mungu, hivi tunavyoongea fulani na fulani mtu wako muhimu, hatunaye tena. Sitasema ai, nasema okay. Naenda kufundisha. Sio kama halijaingia, limeingia, ila nina chumba cha kuhifadhi hayo mambo kwanza mpaka nimalize mambo yangu ya msingi ndio lichukue lichambue. Lakini wewe hapo ukiambiwa tu mwanao utatoka hapa mbio utajali. Kwa nini bado wewe mwembamba kwenye ulimwengu wa roho? Kuwa mnene basi kidogo kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo password ya kwanza, mwelewe huyo mtumishi anacho cha kuilisha roho yako. Kama hana, gomea upako wake. Kwa sababu upako unakuja kusababisha kilichotamkwa. Naelewa vizuri. Maana yake nikisema hivi, kuanzia leo ni waziri mkuu. Si nimesema hivi? Kwa nini nakuita uwape? Nakuita pale kuapa. Na halalisha nilichokitangaza. Kwamba wewe ni waziri mkuu. Kama kuna mtu anabisha, muonyeshe kiapo hiki. Kwa hiyo ukiona upako wangu unakudondosha, usikudondoshe tu, sikia kitu kwanza. Ili upako ukija unathibitisha alichokitamka. Sasa wewe sijatamka chochote. Mtumishi anakuja tu pale pa. Hallelujah. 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 Chini, chini. Sasa, amen. Amen nini? Amen nini sasa? Maana kumbuka nimekwambiaje? Upako kazi yake ni kuthibitisha ulichokisikia. Ni kupiga muhuri kwenye kilichozungumzwa. Sasa kama sijazungumza chochote, chini, chini, chini. Maana yake nini? Amen? Unaelewa? Hiyo hekima imekaa vizuri.
Amen.
Imekaa vizuri eh? Kwa hiyo anytime, mara zote unapokuwa unaombewa na ukajikuta umedondoka chini, kabla hujainuka pale, omba kule kule chini. Mwambie huyo Mungu aliyesababisha kudondosha. Kama ni kwa mtumishi mwenye nguvu za giza zimekudondosha, ziambie hizo nguvu za giza, ondoa mlima wangu mzee. Si umefanikiwa kunishawishi? Hata kama anatumia nguvu za giza, I don't know. Bora nimedondoka chini, ondoa mlima wangu. Lakini kama umemsikiliza mtumishi, automatically unajua alichokulisha sio cha kishetani. Ni cha nani? Ni cha kimungu. Kwa hiyo unaambia wewe upako uliyefanikiwa kunidondosha, umeya influence maisha yangu, umeyashawishi maisha yangu, umeshawishi kusimama kwangu mpaka nikadondoka. Unacho kitu kwa ajili yangu. Ule mlima siuone. Ile taabu yangu iondoke. Ule ugonjwa wangu uondoke. Ukifanya hivyo, mtu wa Mungu, utakuwa mgumu. Mchungaji ambaye anataka ajipatie umaarufu kwa ajili yako au kwako, atakwama. Kwa sababu gani? Atata Leonard njoo. Power kimya. Power kimya. Power kimya. Atachukua mafuta pa. Power kimya. Hapa anasema Mungu akubariki sana. Hallelujah. Lakini akiwa peke yake anasema je, ile ngoma nzito. Kumbe sio ngoma nzito, kuna password, kuna neno hajaliachilia. Niamini mimi, kama kuna ombi lako ulikuwa unaomba kwa siri, mimi silijui. Nikija leo nikiligusa tu, yani imeshalegea. Kwamba kama Mungu umeliona hili jambo la siri huko ambalo nilikuwa naongea mwenyewe, nimeshaisha. Nimeshalimaliza. Kwa nini? Nimegusa kitu, nimeongea maneno ambayo yameingia huko ndani. Hallelujah. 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 Hiyo ni hekima ngapi? Ya pili. Sema Jumapili ya hekima. Rudia tena kwa nguvu. Tena. Okay. Jambo Ya tatu, jiulize swali.